Wanafunzi hamjambo? Mashallah. Leo Afande Hamadi amekuja kuongea na wanafunzi wa skuli ya msingi Chanjamjawiri Primary School, darasa la 7 na darasa la ngapi? La 4. Nyinyi nimeongea nanyi au nitaongea nanyi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nyinyi ni watahiniwa. Ni watahiniwa kwamba darasa la 4 mara atafanya mtihani wa taifa pamoja na darasa la ngapi? La 7. Lakini kitu cha pili ambacho nataka niongee na nyinyi, sawa, ni kwamba nyinyi ndio watu wazima wa skuli ya primary kwa sasa, ndio watu wazima wa skuli ya primary, kwamba ndio wazee nyinyi. Kwa sababu mkifanya mitihani nyinyi darasa la 7 mtaingia form 1, si ndio? Wengine mtaenda michepuo, si ndio form 1? Kwa hiyo nyinyi nimekuja kuongea nanyi special, sikutaka kuongea na wanafunzi wote, nimesema niongee na nyinyi kwa sababu huu mwaka ndio mwaka wenu wa kufanya mitihani ya taifa. Kitu ambacho nakiongelea, nasema kwanza, sitaki kuona wanafunzi ni watoro. Ni aibu mwanafunzi wa darasa la 4, ni aibu kwa mwanafunzi wa darasa la 7 ana mtihani wa taifa kesho kutwa. Mwezi wa ngapi mnafanya mtihani? Mwezi wa 9 mnafanya mtihani. Mwaka huu ni mwaka mdogo, una uchaguzi mkuu, mnajua hivyo. Halafu eti mwanafunzi akawa mtoro. Ina maana akiwa mtoro, kwanza anajiandalia mazingira ya kufeli, lakini akiwa mtoro anajiandalia mazingira ya kuwa mhalifu, atakwenda kuiba kuku, sawa? Kwa hiyo nasema kabisa kwamba nimewaita tuje tuongee, sitaki kusikia eti mwanafunzi wa darasa la 4 ni mtoro. Kuanzia leo mwanafunzi ambaye atakuwa ni mtoro wa darasa la 4, nikipewa taarifa na walimu wake wa darasani kwamba kuna wanafunzi watoto wa kiume ni watoro, hao mimi nitawachukua mpaka wazazi wao. Msimnijua mara moja nilisema nitakuja kamata wazazi wenu Nakuja na defender na kamata wazazi wenu majumbani kwenu, kwa sababu mwanafunzi wa darasa la 4 atakapokuwa mtoro, huyu anajiandaa kuwa mwizi, huyu anajiandaa kuwa mbakaji, huyu anajiandaa, sawa, kuwa mtu ambaye haeleweki. Tumeelewana? Wale makaka zenu wale ambao mnaona wameshakuwa wakubwa, wanaiba kuku, wanaiba nazi, wale walitoroka shule mapema kabisa. Walitoroka wapi? Shule. Sasa ukiwa umetoroka shule kule mtaani utakosa kazi ya kufanya. Ukikosa kazi ya kufanya, lazima na wewe, kwa sababu ni binadamu, unahitaji mahitaji yako maalum, unahitaji kula, unahitaji kuvaa, si ndio? Sasa vitu muhimu hivi, kula, kuvaa ni vitu muhimu sana. Wanasema wakati mwingine hata kulala sio muhimu sana, Lakini kula lazima, kuvaa lazima. Huwezi kutembea uchi, si ndio? Huwezi kutembea hujajistiri mtoto wa kike, si ndio? Sasa haya mambo mawili haya ndio yanaoumisha wale vijana waliacha shule wakawa sasa wanaiba, kwa sababu anaiba ili apate kula, anaiba ili auze kile alichoiba apate nguo ya kufanyaje, ya kuvaa. Sasa na nyinyi mkiwa watoro mtaingia huko, mkiingia huko mtaanza kugombana na serikali, mtaanza kupambana na polisi. Afande Hamad hatowaacha. Tumeelewana? Kwa hiyo muhakikishe kwamba tena sitaki kusikia sijui kuna wanafunzi wafahamu hapa, wote mna akili, wote mna akili, wote nataka mpasi. Na hapa darasa la 7 mwaka jana hamkuniangusha. Wale wenzenu wako michepuo kule na wengine wako form 1, wale walikuwa ni wazuri sana, walipasi karibu 20 mwaka jana skuli hapa, si ndio? Na mara hii walipasi 18, si ndio? 18 walipasi michepuo. Mara hii nataka muniahidi mnapasi karibu nusu ya darasa, nusu ya darasa mnapasi, mnaenda kule. Kwa hiyo sitaki kusikia mwanafunzi wa darasa la 7 ni mtoro. Sitaki kusikia mwanafunzi wa darasa la 7 darasani anakuja haandiki. Sitaki kusikia mwanafunzi wa darasa la 7 eti ni mchafu. Sawa? Kuna wanafunzi mpaka darasa la 7 hajitambui, haandiki, anaingia darasani, au wengine wanakaa huku nyuma huku. Nikifanya doria Afande Hamadi, nikikukamata huko nyuma ya shule unazunguka zunguka kule, huku nijibu sababu nzuri ya msingi, nikikukamata naondoka na wewe polisi. Pana mchezo hapa. Nakupeleka wapi? Nataka wote msome mpasi. Watoto wa kike mna akili sana, mnataka mareni yashindanisha. Watoto wa kiume ambao watafanya vizuri na watoto wa kike ambao watafanya vizuri, wakiwa wengi watoto wa kike nitatoa zawadi. Sasa mje kazi darasa la 7, watakaopasi wengi natoa nini? Mareni nikiona nimepasisha Chanjamjawiri watoto wa kike wamepasi 15, halafu watoto wa kiume wakapasi 5, wale waliopasi wengi tunawapa nini?
Zawadi. Kwa hiyo sasa mkasome kwa kushindana, mkasome kwa kushindana, na wazazi wenu mkawaambie Afande Hamadi ametutuma. Kila mwanafunzi akamwambia mzazi wake. Maana wengine mkirudi skuli hapa unaweza kuambiwa kuna nazi, pika, fagia. Si vibaya kufanya hizo kazi, lakini hizo kazi lazima mama akupe muda wa kwenda madrasa, chuoni muende, akupe na muda wa kujisomea. Isiwe kazi za nyumbani zote mama anakupa wewe unazifanya mpaka na kuchosha, unashindwa kutalii masomo yako, hutopasi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mkawaambie mama hasa kwamba afandi kasema kazi mtupe, lakini mtupunguzie kazi, mpunguzie nini? Kazi nyumbani, ili mpate muda wa kujisomea. Na mkawaambia wazazi wenu, huu mwaka ni mwaka mdogo, kwa sababu tutafanya mitihani yetu mapema, kwa sababu ni mwaka ambao kuna harakati za uchaguzi, sawa? Ili mkaseme majumbani, ili mzazi ambaye hatakuelewa njoo niambie Afande Hamadi, mie nyumbani nikienda nikifika tu mama ananiambia basi nifanye kazi zote, sipati muda wa kufanya mambo yangu ya kujisomea, nitakuja nyumbani kwenu nitaongea na mzazi wako. Lakini ni imani yangu kwamba wazazi watawatuma kiasi, halafu watakupeni na muda wa kujisomea na muda wa kwenda madrasa. Tumeelewana eh? Lakini jengine ambalo ni muhimu sana sasa katika kipindi hichi, kumeingia fitina ya karafuu. Kumeingia fitina ya nini? Fitina ya nini? Mnakwenda kuokota mpeta. Sitaki muende. Kuanzia leo ni marufuku kumkuta mwanafunzi anakwenda kuokota mpeta. Wengine mnatoroka mpaka madarasani mnaokota mpeta huko. Kweli si kweli? Sasa kuanzia leo napiga marufuku na timu yangu ya jamii ikiongozwa na mzee Feruzi. Mmemwona Feruzi? Ataki mchezo na timu yake askari jamii. Atake mkamata mikarafuni eti anaokota mpeta. Hala hamna mpeta, mnaiba karafuu za watu. Hamuibi? Mnaiba kweli, mnaiba karafuu za watu. Wengine wamekodi kwa fedha nyingi, nyewe mnakwenda mikarafuu imezaa mpaka chini zinagusa mchanga, halafu kweli utaokota mpeta usiache karafuu ambazo ziko zina nani zimegusa mchanga. Utaokota mpeta kweli? Hapana, mtaiba tu, mtavuna karafuu za watu. Kwa hiyo nasema kabisa ni marufuku kwa mwanafunzi yeyote kuonekana wakati watu wanasoma, wanafunzi wako madarasani, eti yeye ananumanuma huko anaokota mpeta akiiba karafuu za watu. Kwa hiyo kuanzia leo ni marufuku, nasema kabisa ni marufuku kwa sababu zifuatazo. Kwa nini Afande Hamadi anapiga marufuku mpeta? Afande Hamadi anapiga marufuku mpeta kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mnaiba karafuu za watu, mnajifundisha wizi. Kweli si kweli? Mnajifundisha wizi, la kwanza. Lakini la pili, zile karafuu mkesha kuiba mnakwenda kuuza. Kwa sababu la pili, mnauzia watu, wanapita kununua vikombe mitaani. Hawako vikombe? Kikombe shilingi ngapi mnanunua? Kikombe shilingi ngapi? Buku eh? Kikombe buku. Karafuu mbichi kikombe buku. Na nyie sasa mkiambiwa kikombe buku, mnakwenda mnaiba karafuu za watu. Ukishapata vikombe vyako vitatu, unajua una buku ngapi? Buku tatu. Kumbe karafuu umeiba. Sasa ole wako, akikukamata mtu ambaye unamwibia karafuu zake atakuacha? Sasa wewe hiyo buku wewe unaitafuta na kukamatwa na mtu unamwibia karafuu zake, wapi kuna adhabu kali? Kule utakakoiba, si ndio? Maana akikukamata yule mwenye shamba unamwibia karafuu zake, hatojali kama wewe ni mtoto, atakukamata. Akishakukamata atachukua hatua. Akichukua hatua, hujui ni hatua gani atachukua kwa wewe kumwibia karafuu zake. Kwa hiyo nasema kabisa kuanzia leo ni marufuku, kwa sababu unaweza ukaiba ukajikuta ya kukukuta. Wengine hawana huruma, unamwibia karafuu zake, anaweza akakuchapa bakora mpaka akakuvunja, si ndio? Ana hasira kwa sababu amepoteza hela yake kwa ajili ya kukodi. Kwa hiyo ni marufuku kwenda kuokota mpeta. Lakini jengine, hasara yake huyo kwenda kumuuzia huyo, naye mwizi, naye ni nani? Hao wananunua vikombe huko mitaani hao, na wao pia tunapiga marufuku. Mkawaambie kabisa kwamba asema Afande Hamadi ni marufuku kununua karafuu ya kikombe, mnasababisha watoto waende wakaibe, kwa sababu anajua kwamba akipelekewa vikombe vya watoto wengi atapata karafuu nyingi. Kumbe karafuu anazonunua yeye ni karafuu ambazo zimeibiwa. Amemdhulumu mwenye shamba, halafu anahalalisha kitu ambacho nyinyi mnakiona ni cha kawaida, kwa sababu yeye ananunua, si ndio? Na nyinyi mnauza. Kwa hiyo nyinyi mnaona kama kuna uhalali fulani wa kwenda kuchuma karafuu za watu mkaenda mkamuuzia yeye. Kwa hiyo kuanzia leo ni marufuku, na nitakuja skuli hapa, nitakaa na wanafunzi na wanafunzi hapa ni rafiki zangu.
Wanipe siri ya wale wanaouza wanaonunua vikombe kule. Si mnawajua? Si mnawajua? Mnawajua wanaonunua vikarafuu? Anasema hawajui, lakini kweli mnawajua. Wanasema afandi sasa hivi tukimtajia ataenda kwa, lakini mkitoka hapa kawaambieni kabisa, baba fulani mama fulani, afande Hamadi asema ni marufuku kununua karafuu mbichi ya kikombe. Tumeelewana? Ili kukomesha uhalifu na uwizi wa karafuu, manake tuhakikishe kwamba vikombe hakuna. Lakini baya zaidi ya hilo ni kwamba mnapokwenda kuokota hivyo vikombe huko mpetani huko, kuna watu sio wazuri huko wanakubakeni. Sawa? Munabakwa, hasa watoto wa kike, msiende kuokota mpeta, marufuku. Au mnaokwenda huko, sawa, ni wabakaji wengine sio wazuri. Unakwenda mpeta anakukamata mwenyewe, unaiba karafuu za watu, matokeo yake unajikuta mtoto wa kike unabakwa, mtoto mdogo unabakwa mikarafuni, mwituni pekeo. Sawa? Mkawaambia wazazi wenu kwamba Afande Hamadi kasema kwenda kuokota mpeta ni kutafuta kubakwa, ni kutafuta ufanyaje? Kubakwa. Na kubakwa ni kosa kubwa sana, ni kosa la jinai. Wewe hutakiwi ubakwe, watakiwa ulindwe. Kwa hiyo mzazi yoyote atakayemtoa mtoto wake akamwambia ende akaokote mpeta, mwambie asema Afande Hamadi hunipendi kwa sababu mimi sipasi kuokota mpeta. Mimi kazi yangu ni moja tu. Ipi? Ipi? Mbona hamsemi? Kazi yenu ni ipi? Nataka nisikie sauti kwanza za wanaume, halafu nisikie za wanawake. Zitakazokuwa juu sauti nitawapa zawadi. Haya, naanza kwa wanaume. Kazi yenu ni nini? Kusoma. Safi. Nakuja kwenu, jiandaeni. Watoto wa kike ninaowapenda sana. Kazi yenu ni nini? Kusoma. Wapi wameshinda?